Yanga oye! Naomba tukae chini. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa na kwa salama. Jambo jingine kubwa pia vile vile ni ushukuru kwa kupata fursa hii kuwa mgeni wa heshima katika tawi letu la Wakali wa Temboni. Jingine vile vile najua tulipita katika kipindi cha uchaguzi na sikuweza kufika at least kutoa shukrani kwa kunichagua kwa kura kutosha kwangu na kuwa mjumbe kamati ya utendaji wa Young African. Pia kwa hilo niwashukuru sana. Na kunichagua kwenu hamkukosea kwa sababu ni jirani wenu. Mimi nakaa njia ya kwenda Saranga maeneo ya Arsenal. Na nitamke rasmi nitahama tawi la Mwananyamala ambao limenipa kadi, nitakuwa tawi la Temboni na nitaanza na mchango wangu wa shilingi 50,000. Katibu atanitafuta baada ya hapo. Sitokuwa na mengi kwa sababu leo ni siku ya furaha, siku ya kusherehekea uzinduzi wa tawi letu. Na vile vile tujipongeze kwa ofisi nzuri. Katika ofisi nilizotembelea, ofisi ya kwetu ni ya mfano wa kuigwa. Kwa hiyo vitendea kazi kweli vilivyopo pale vionekane vinatumiwa, visiwe mapambo ya sisi tunapoondoka basi ofisi inafungwa. Ni kweli ionekane ni ofisi itakayotumiwa, kuwepo na database za wanachama walio hai na wafu kwa kutumia ile kompyuta iliyopo pale. Mimi nitazungumza kama sio matatu au manne tu. Kwanza kabisa nitazungumza swala zima la wanachama na klabu yetu, tulipo, tunakoenda na tunakotoka. Hapa katika risala nilisikia idadi ya wanachama ni 71. Lakini utaratibu na mujibu unavyotakiwa ni kuanzia wanachama 100. Kwa hiyo tuongoze juhudi, moja wapo nikiwa mimi kuniongeza ni wa 72 na wengine tupitilize. Idadi inapokuwa nyingi ya wanachama ndiyo tunapata uwezekano mzuri wa kuendesha tawi letu. Mimi pia nipongeze sana tawi la Wakali wa Temboni. Kwa kweli kila ninapoenda na timu lazima nione Wakali wa Temboni, niwaone. Niwapongeze sana na sana. Yaani wao wanakodisha basi au kama sio Costa kufika sehemu yoyote Yanga inapocheza. Kwa hilo niwapongeze sana sana na sana. Nazungumza swala la wanachama kwa misingi. Klabu ya Yanga kwa sasa ipo mikononi mwenu. Sisi ni kama viongozi tunaisimamia kuiendesha klabu ya Yanga. Mnavyofahamu Yanga sasa hivi tunavyoiendesha, tumeirudisha mikononi mwa wanachama. Yaani mwanachama sasa hivi aringe kwamba ni klabu yake. Hatumaanishi vingine itakuwa kwamba wewe ndio utatoa kila kitu katika klabu ya Yanga, la hasha. Kwamba tunasema iko mikononi mwenu kwamba kufeli kwake kutatokana na nyinyi wanachama, aidha kwa kuzusha migogoro au kuto kushauri vizuri viongozi waliopo ili klabu ya Yanga ifikie malengo yake. Na maanisha kwamba kuna michango na vitu vingi ambavyo vinatakiwa kwa programu za Bwana Omari hapa. Nafikiri alishapewa jukumu alete mpango kazi wake ofisini kwetu ili tuufanyie kazi, Yanga ijiendeshe yenyewe kwa miguu yake miwili. Nafikiri changamoto tulizozipitia ni ngumu sana na nyinyi mliziona, lakini tumshukuru Mungu kwa umoja wetu na uvumilivu wetu kwa wakati mgumu tuliopita. Matokeo yake tukapata ubingwa mwaka 2017, 16 17. Tujipongeze sana, tulipita kwenye changamoto nyingi. Mojawapo ni mwenyekiti wetu ambaye ndiye alikuwa anabeba dhamana ya klabu ya Yanga kushikwa na matatizo na mwisho yote kujiondoa kuisaidia klabu ya Yanga. Lakini kwa umoja wetu, kwa shida zetu tulipambana kuhakikisha Yanga inachukua ubingwa. Hili ni la kujipongeza zaidi na zaidi. Jingine la pili ambalo nalipaswa kulizungumzia ni swala la umoja. Jamani, tuzungumze umoja ni wingi, utengano ni udhaifu. Ukiangalia vizuri tu katika hata wanyama ambao wapo wanatembea barabarani, ukimwangalia mbuzi kinyesi chake automatically hakiko katika umoja. Anapojisaidia mbuzi unakuta Ni yani anakuwa moja moja, lakini hebu angalia kinyesi cha ng'ombe anapojisaidia kiko pamoja. Tuwe mfano huo wa umoja, tusichukiane. Pale ambapo mmoja amekosea, tuwe na utamaduni wa kuvumiliana na kurekebishana. Hapo tutafika. Tusitumie nguvu wala jazba, kwani hatutafika kwa umoja huu. Yanga ina historia kubwa. Yanga ni sehemu ya taasisi iliyopigania uhuru wa nchi hii, kama hamna historia hiyo. Klabu ya Yanga, Mwalimu Nyerere aliingia pale kupigania uhuru wa nchi hii. Niwaambie ukweli. Wakati wa mkoloni, mkoloni hakutaka, wakati tunatawaliwa, hakutaka kuona, wakati wanapigania uhuru wazee wetu, hakutaka kuona watu wanakutana mara kwa mara, ila aliruhusu kwenye taasisi za tamaduni na michezo ili watu wakutane kujadili michezo. Lakini ile klabu ya Yanga ilikuwa ni sehemu ya kupigania uhuru wa nchi hii. Walikuwa wakati huo wakiingia kwenye klabu ya Yanga, walikuwa wanazungumza siasa ndani yake imo mule, kwamba wao wakoloni walikutaka kwamba kuwe na ajenda ambazo zinaandikwa kwenye karatasi. Sasa pale walikuwa wanaingia hawana karatasi, wanajadili mambo ya siasa ndani ya klabu ya Yanga, lakini mwisho wa siku wanaondoka ajenda zao zikiwa kichwani kupigania uhuru wa nchi hii. Mwisho wa siku uhuru umepatikana. Kwa hiyo kwa kupitia jengo lile ambalo pale, kama mna kumbukumbu, kama sio milioni 2 milioni 3 ziliotolewa na marehemu Sheikh Amri Abeid Karume. Kwa hiyo tudumishe umoja huu, tudumishe ushirikiano, kuwaenzi wazee ambao walikubali kupigania kumwaga damu yao. Sio sisi tupigane kwa ajili ya majungu, fitina ambazo hazina msingi kiukweli. Cha msingi ni kushikamana kuhakikisha Yanga tunatetea ubingwa wetu kwa mara ya 4. Jambo jingine nizungumzie tu swala la usajili. Kiukweli wanachama wa Yanga wapenzi, msiwe na wasiwasi. Tunajua tulikotoka na tulipo, lakini tuahidi kwamba usajili unafanyika katika umakini mkubwa. Mpunguze jazba wala chuki. Usajili ni mzuri, haukufanywa kwa papara kwa sababu nani anataka kugombea. Wenzetu upande wa pili wanahangaika kwa sababu wanataka kurudi madarakani, wanaokota okota tu. Wao wanaokota majina, waokota wacheza mpira. Sisi tunasajili kutokana na weledi wa mwalimu ambao wameshauri nini kifanyike, kwa sababu mwisho wa siku mwalimu ndio anatakiwa abebeshe lawama kwa sababu kile alichokisema. Lakini wenzetu wanasajili kwa utashi wa mtu, kwa utashi wa kukomoana, hilo halitofanikiwa hata siku moja. Lakini sisi tunaangalia professionalism ina nini inahitajika. Kwa hiyo mwalimu yote ulioona anafanyika ndani ya klabu ya Yanga ni mapendekezo ya mwalimu, si nguvu ya mtu. Na wala hamna kiongozi yote wa kamati ya utendaji anelazimisha fulani awepo fulani asiwepo, la hasha. Kila aliyekuwepo ni pendekezo la mwalimu. Sisi ni kutia baraka na kuona huyo mchezaji anapatikana vipi. Wale walioenda waache waende. Naamini kwamba kuondoka, kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uunzi, kwamba tuna wachezaji ambao leo hii kwa sababu zao za msingi tu walijaribu kujenga mazingira ambayo Yanga tushindwe ila wao waweze kuwa, lakini wanajuta kwa sababu walirudi, lakini sisi tukawafungia vioo, tukasema Yanga sasa hivi hatuna nafasi ya kumbembeleza mtu. La mwisho kabisa ambalo tunapaswa tulizingatie ni kama kwamba nalirudia, tuwe na utaratibu mzuri kwenye matawi yetu kupitia viongozi wetu. Kama kuna jambo la kujenga ndani ya klabu ya Yanga, kama kuna jambo la kujenga ndani ya klabu ya Yanga, kama kuna mapungufu ndani ya klabu ya Yanga, tutumie njia za viongozi wetu kufikisha ujumbe katika ngazi ya juu ya klabu ya Yanga ili tuweze kuyafanyia kazi yale ambayo ni mazuri na kuachana yale ambayo sio mazuri, ili tuweze kufanikisha klabu yetu isonge mbele. Klabu ya Yanga sasa hivi kila kitu imerasimisha kwa watu ambao wana taaluma na hiyo, na ndio maana hata ukiangalia msemaji wa klabu si mropokaji sana, ila Ni mtu ambaye creative, ana sifa zote, ana weledi wote. Sisi tumemwambia uwezekano wa kulipa wewe ni kuifanikisha Yanga. Inajenga mazingira kupitia taaluma yako, inajenga uhusiano mzuri klabu ya Yanga na makampuni na taasisi mbalimbali ambayo inaweza kukubali kuja kuwekeza ndani ya klabu ya Yanga. Vile vile na Omari Kaaya. Omari ni sehemu ya mwajiriwa na yeye amepewa jukumu lake kwamba anatakiwa ahakikishe klabu ya Yanga inafanya vitu kwa taaluma na vile vile inapata sponsorship ambayo kesho na kesho kutwa isiwe ni nguvu ya soda. Kwa hiyo kila mmoja pale Yanga sasa hivi atafanya kazi, atapata mshahara kutokana na kazi anayofanya, sio kuja tu pale klabuni kupiga porojo, kupiga kelele, kulia sana, kuhisi kwamba anapenda Yanga sana, lakini kumbe yeye ndio anaitegemea Yanga, sio Yanga inamtegemea yeye. Kwa hayo machache niwashukuru sana. Mungu awabariki, asanteni sana.
Jamani.